Mambo yanaharibika alafu yashughulikii, na kati umepewa kinywa na umepewa hekima ya kutengeneza hilo jambo lisiharibike. Haleluya. Ukiona kinywa cha Yesu kikakaa pembeni, halafu kinywa cha Ibilisi kikatawala, ndio kikaanza kukutumia wewe, na wewe unatumia kinywa cha Ibilisi ili kuharibu, kama ni kazi ya Mungu, kama ni mahusiano ya mtu, kama ni biashara ya mtu, kama ni kazi ya mtu, kama ni mtoto wa mtu, kama ni binti wa mtu, maana yake tayari hauko tena kwenye ile nafasi ya kile kinywa cha Yesu alichokupa. Ukiona hivyo tu, ukishaanza mdomo, ujue tayari wewe unaenda huko siko tena. Kwani wangapi hapa na walikuwepo na wametoka kwa sababu ya wewe si mwenyewe ni shahidi?
Amen.
Yeah.